Nini? Swala la kwanza limeisha hilo. Swala la pili, ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Asanteni sana wananchi. Bado moja. Bado moja. Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Wananchi, asanteni sana. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana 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 kwa mwitikio mkubwa ambao uonyesha hapa Mbagala Zakhem siku ya leo. Jipigieni makofi tafadhali. Kama walikuwa hawana habari, habari wameshaipata. Kwa wingi huu, habari hii inatosha kuihabarisha Afrika kwamba Yanga tuko fainali na tunataka huu ubingwa Afrika msimu huu ubaki nyumbani. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Inshallah hili litafanyika na ubingwa wa Afrika tutakwenda kuupokea uwanja wa ndege tarehe 4 inshallah. Kabla sijazungumza sana, ndugu zangu waliowakaribisha wasanii hapa wa Mbagala ambao walikuwa wanaimba wanatupa burudani, na nyie mkawa majaji wale ambao mnahisi wanastahili kuja kuperform kwenye fainali ya Afrika, mmewapendekeza baadhi yao. Lakini kitu kikubwa nilichokigundua kwenu watu wa Mbagala, unafiki pia mnauweza. Unafiki mnaufanyaje? Kuna mtu mmemshangilia hapa alafu hamkumchagua. Hawezi. Sawa. Niliwaahidi jana wakati nazungumza na waandishi wa habari, leo tutaungana na wasanii ambao wanashabikia Young Africans. Na wasanii hawa kutoka Bongo Movie, wasanii kutoka Bongo Flava, na wako wasanii kutoka wanaofanya comedy, lakini pia tunao watu mashuhuri mbalimbali ambao pale meza kuu wamekuja kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye shangwe la fainali. Makofi mengi kwao. Sasa kabla sijapoteza muda, ningeomba, najua mimi kama nyinyi wote mna hamu ya kuwaona, si ndio bwana? Si mna hamu ya kuwaona watusalimie? Sasa ningeomba mwakilishi mmoja kutoka Bongo Movie aje hapa kwa ajili ya kusalimia, alafu yeye atusaidie kuita wenzake kuja kujuana na nchi hapa.
Hatari.
Yanga ina watu, si ndio? Yanga ina watu eh? Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto, hao unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wanahamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee safara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania.
Naam.
Karibu.
E bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga oye. Maana wanasiasa hao. E bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama, wameinuka. Ai! Jamani wote tunasema ai. E bwana, wameinama, wameinuka. Jamani wanaona aya hao. Jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi. Muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we.
Kwa Yanga, nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Ile jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ali mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilioneshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau. Maana sio wengine wanasiasa. Mimi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi. Sasa hivi kaanguka. Ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi. Yaani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu. Sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu. Na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili.